Naam, Jumatatu nyingine mtazamaji wa Kidani Stars, karibu tutazame magazeti ya leo kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti Ijumaa Wikienda. Katika ukurasa wa mbele, habari kubwa kabisa ni Mbongo aliyedaiwa kumuua mkewe kwa visu London. Full story. Mwandishi wa Global TV London anika kila kitu. Nyumbani kwa marehemu Arusha ni simanzi tupu. Habari inasomeka hivyo. Lulu Diva adaiwa kutupiwa jini. Habari pia inasomeka katika gazeti la Ijumaa Wikienda. Katika kurasa wa nyuma gazeti la Ijumaa Wikienda limeandika Mandojo kuvunjiwa nyumba ya mamilioni, kuna kitu. Habari pia utaisoma ukilipata gazeti la Ijumaa Wikienda. Amka akuta jeneza nje kwake. Habari pia imepewa uzito katika gazeti la Ijumaa Wikienda. Undani wa kuokoka kwa Muna Love pia utaisoma habari hii katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti hili la Ijumaa Wikienda. Tuliache gazeti la Ijumaa Wikienda tugeukia kunako gazeti la Mwananchi. Limeandika Magufuli na maaskofu wanadi amani na umoja, habari inasomeka hivyo. Lakini habari nyingine ni Mdee akamatwa uwanja wa ndege saa 9 usiku. Habari ipo katika kurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasomeka maaskofu wawili kwa wapinga wenzao wa TEC na KKT. Habari pia ipo hii katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasomeka jinsi mtoto wa aliyeuawa Uingereza alivyopambana kuokoa maisha mama yake. Habari pia utaisoma katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa 3. Tani 24.5 za bidhaa zilizoisha muda wake kwa matumizi za teketezwa Zanzibar. Habari ipo katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Mwananchi. Na tugeukie sasa katika upande wa Mwananchi michezo, limeandika Singida United yaitia ndimu Yanga ligi kuu. Habari ipo hiyo katika Mwananchi michezo. Lakini kilichoiponza Ngorongoro Heroes hiki hapa. Habari pia ipo katika gazeti la Mwananchi leo tarehe 2 April. Gazeti la Nipashe limeandika KKT wanaopinga waraka ni wajinga. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Kisa Halima Mdee kudakwa usiku. Habari ipo pia katika ukurasa wa 4, utakuwa unaisoma katika gazeti hili la Nipashe. Nafuu wajasiriamali bilioni 2 zikigawiwa. Habari ipo, utaisoma pia katika gazeti hili. Magufuli ashukuru maaskofu kardinali. Habari ipo katika ukurasa wa 3 pia katika gazeti la Nipashe. Tugeukie kunako Nipashe michezo, limeandika Yanga ilivyofia tutani Singida, Shishimbi Martin washindwa kuivusha. Habari inasomeka hivyo pia. Habari nyingine ni Simba ni ushindi tu. Habari ipo pia katika upande wa michezo gazeti la Nipashe. Salaha avunja rundo la rekodi Liva EPL. Habari pia utaisoma katika gazeti la Nipashe michezo. Na mtuliache gazeti la Nipashe tugeukia kunako gazeti la Tanzania Daima. Limeandika maaskofu hawajapoa. Show anasema wanaopotosha waraka wetu ni wajinga. Mwingine ahoji ukimya kwa watu wanaopotea. Lissu awaambia wasirudi nyuma, asema serikali na waona wakosoaji wake ni maadui si wazalendo. Habari ipo katika ukurasa wa 4 na 5. Habari nyingine ni Halima Mdee akamatwa airport akiwa mgonjwa, alikuwa akitokea Afrika Kusini kwa matibabu, kuunganishwa na kina Mbowe kesho. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine pia ni Chadema wazuiwa kumuona Sugu. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Majaliwa waliohujumu Waislamu washughulikiwe. Habari pia hiyo utaisoma katika gazeti hili la Tanzania Daima. Na sasa tugeukie kunako Tanzania Daima michezo, limeandika Singida United yagwisha Mlumbi. Habari inasomeka hivyo. Lakini makachero 12 Simba Sports watu wa Njombe. Habari ipo katika kurasa 23. Beki aliyezimia Azam FC yapata nafuu Muhimbili. Habari pia utaisoma katika ukurasa wa michezo katika gazeti la Tanzania Daima. Na gazeti la Raia Mwema limeandika maaskofu akabili kiburi cha kisiasa. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Habari nyingine ni Francis Nyalali miaka 15 baadaye alitelekezwa Mama Nyalali. Soma ukurasa wa 3, habari hiyo utakuwa unaipata. Tusiwe wepesi kusifu viashiria vya mafanikio ya Rais Magufuli. Habari pia utaisoma hiyo. Tumepigwa kwenye almasi na dhahabu, sasa tunapigwa liganga mchichuma. Habari ipo katika ukurasa wa 8. Magufuli mwingine si yule wa mwanzo Ikulu. Habari ipo katika ukurasa wa 6 gazeti hili la Raia Mwema. Katika upande wa Raia Mwema michezo limeandika bravo Dr. Mwakyembe. Habari ipo hiyo. Lakini Karen Ondani na shetani legeuka malaika. Habari utaisoma katika gazeti la Raia Mwema Jumatatu.
Gazeti la Uhuru limeandika maaskofu watoa ujumbe mzito Pasaka, wawataka wa Tanzania kubadilika. Habari inasomeka katika gazeti hili la Uhuru. Mdee adakwa uwanja wa ndege Dar, habari pia ipo hiyo. Lakini JPM wawataka wananchi kuishi kwa amani na upendo. Habari pia utaisoma katika ukurasa mbele kabisa gazeti hili la Uhuru, lakini ipo katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili. Waraka maaskofu wagonga mwamba, habari imeandikwa pia hiyo. UVCCM yaiwakia Bavicha, habari pia utaisoma katika gazeti la Uhuru. Naam, na sasa tugeukie Uhuru michezo limeandika penati gonjwa sugu Yanga Sports, habari ipo katika ukurasa 31. Simba mkakati mkali ligi kuu, habari pia imeandikwa hiyo. Lakini Arsenal safi Chelsea kilio, habari ipo katika ukurasa wa 31 gazeti la Uhuru michezo. Naam, na sasa tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee. Tunaanza na gazeti la Bingwa limeandika Simba watikisa Njombe, wawataka mashabiki da Moro, Iringa, Mbeya, Ruvuma kumiminika Njombe. Habari inasomeka hivyo. Lakini Prejim ailiza Yanga, habari utaisoma pia katika gazeti la Bingwa. Yanga yapata mrithi wa Msuva, habari inasomeka hiyo. Chambua mziba wa Mbariki wa mtaka kutofanya makosa Jangwani, habari ipo katika gazeti la Bingwa. Mwantika awekewa gesi apata nafuu, habari pia ipo katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Bingwa. Katika upande wa Bingwa michezo kimataifa, njia panda, Conte akiri kutofahamu hatma ya Chelsea, habari pia hiyo ipo katika gazeti la Bingwa. Mo Salah apigiwa kura urais Misri, habari pia utaisoma katika gazeti la Bingwa. United mmesikia alichosema Kompany, habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili la Bingwa. Tuliache gazeti la Bingwa tugeukie kunako gazeti la Mwanaspoti limeandika Mzambia Yanga shtuka, Projimu amzidi ujanja Simba kicheko, habari inasomeka hivyo. Lakini ukweli wa majeraha ya Ngoma huu hapa, habari ipo katika kurasa 16 katika gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasomeka Okwi Boko waachiwa taji bara, habari pia hiyo utaisoma. Lakini Mourinho kakubali yaishe, habari pia imeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Haruna Niyonzima bado haamini katika kurasa wa 3 gazeti la Mwanaspoti. Na mtugeukia kunako gazeti la Mwanaspoti katika upande wa michezo kimataifa limeandika bado mmoja tu, Arsenal yapiga 3-0, habari inasomeka hivyo. Lakini habari nyingine ni Masho nje, Bale ndani, Old Trafford, habari pia inasomeka katika tetesi za mastaa majuu. Katika gazeti la Champion limeandika Waarabu wamng'ang'ania Okwi, Hossam hampanga kikosini kwake, habari inasomeka hivyo. Lakini vurugu Projim awavaa Yanga Sports arusha ngumi, habari inasomeka katika gazeti hili la Champion. Kafu yaibeba Yanga kimataifa. Lakini habari nyingine ni Sure Boy, ubingwa ni wa Simba na Yanga Sports, habari inasomeka hivyo. Mwantika wa Azam FC azimia kwa saa 7, habari pia ipo katika gazeti la Champion. Arsenal yashinda mechi 4 mfululizo, habari pia hiyo ipo katika gazeti hili. Tugeukia kunako gazeti la Champion michezo kimataifa limeandika Zlatan, niliwapa mashabiki wangu zawadi, habari inasomeka hivyo. Lakini Arsenal yashinda mechi 4 mfululizo. Ukilipata gazeti la Champion pia basi utasoma habari hiyo. Na mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama vichwa vya magazeti mbalimbali katika kurasa za mbele zilizoandikwa leo April 2 mwaka 2018. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili uendelee kupata habari zote kubwa ambazo zinatufikia hapa zikiwemo breaking news pamoja na entertainment news.